We. There is no good man. Mimi huyu wangu kwangu ni mzuri juu he provides for me everything, lakini siwezi sema ati ni good man juu uko nje sijui ako aje uko nje. Huyo ni wangu akiwa kwa nyumba, ni good kwangu akiwa kwa nyumba, na akiwa iko nje saa sijui.
Okay, now based on vile ako kwa nyumba, vile unamjua, wacha tu describe vile ako, kwa sababu nje haufanyi nini, haujui. So vile unamjua, is he a faithful man?
Yeah.
Yeah. What tells you that is a faithful man?
Everything he provides. Nikimwomba nataka kitu fulani ananipea, nikimwambia sina hii ana provide kwa nyumba, anabaisha chakula. You know, si wanaume wote wenye wana provide chakula kwa nyumba. Mtu atakwambia si wewe unafanya kazi ama si wewe uko na mikono. To balance, hii uwe ulete hii, mimi nilete hii hivyo.
Ni vibaya kubalance?
Sasa unajua inalingana wewe mwanaume, si unaoa mwanamke, mwanamke ni
msaidizi.
Wewe msaidizi.
Sasa unanisaidia. So mnasaidiana.
Sasa yes, mi, like unaona like mi niko na mtoto mdogo hivi. Sasa asiponiprovidea nitaacha huyu niende kwa kazi. Sasa unaona kuna ule mwenye hata kushughulikia ukiwa na mtoto mdogo hivi.
Okay. So nini imewafanya mume bond all this long? Nini imewa keep moving kwa familia yenu?
Kivyangu sisi wote like mimi naona ni mtu mzuri, nikimwambia niko hivi na hivi na hivi, at least anakaa chini ananisikiza, si ule mtu mwenye nikimwambia niko hivi na hivi na hivi ananiambia hizo ni zako. Yaani anakaa chini ananiambia kwani ulikuwa aje, like nikiwa mgonjwa ama nikiwa sioni kukiwa sawa, nikimwambia hey, mi naona hapa panaenda vibaya, at least anakaa na
Nakusikiza. Okay.
Si ule mtu mwenye ako na madharau.
So mkianza relationship muli date for how long ndo muoane?
Almost a year. Like a year.
Ni nini alikudanganya at first? Nini alikudanganya? Yaani ulikuja kugundua kumbe ilikuwa uongo tu.
By the mara mingi mimi ndo nilimdanganya vitu mingi.
Ulimdanganya nini?
Mimi ndo nilikuwa mwongo kwake sana. Like ananiambia oh, nakaa, namwambia si uko around ama nimzungushe kwanza. Like mimi ndio ajua pale nilikuwa nakaa. Nilimzungusha kwanza, nikamwambia kuja place fulani, akafika hapo, nikamwambia oh, si hapo, kuja fulani. Yaani nione ni ule mtu mwenye ako sure na mimi ama ni uongo.
Okay, so wewe ndio ulikuwa unamdanganya. Wewe hakuna kitu hata moja alikudanganya yeye?
Ah, yeye hakunidanganya.
Okay. Okay. Between wewe na yeye, nani anaulizia mwingine kuhusu kufanya mapenzi? Nani anakuwa wa kwanza yeye?
Kujibu. Hiyo ni siri yetu wawili. Hiyo ni siri yetu wawili, hiyo sikujibu.
Okay. Okay, huwa unafikiria kwamba kufanya useme sex ina keep marriage? Sex ina keep marriage?
Ah, mi sijui hapo.
No, kiwewe kwa sababu kuna experience.
Sisi unajua ndio tunaanza life. Like mimi huyu ndio first born wangu. Huyu ni wa sister yangu. Sasa sisi ndio tunaanza life.
Ndio nakuuliza, do you think sex, yani good sex nini ina keep marriage?
Hapo sijui. The way mi nafikiria labda ndio the way wengine hawafikiri.
No, your opinion. Ni your opinion, control. Si kila mtu akona opinion yake. Sasa yako.
Na marriage si ni kuaminiana tu. Marriage ni kuamini. Yani uamini ule mwenzako.
Unajua bwana nakuuliza, manake nasikia nowadays ati wanawake wanacheat kwa sababu wanaume hawako able kufanya mapenzi vizuri na wao. Ndio nakuuliza hii ni kitu ambayo inafanya kweli ndoa iendelee ama inaharibu?
Sasa inalingana kwa watu. Kuna ule mtu mwenye ako like mimi dem, kuna labda mimi ni ule mtu mwenye napenda sex na tena kuna ule mimi sipendi sex. Sasa si inalingana na vile mtu huko. Kuna ule mwenye anaona oh, bwanangu anipei the way inafaa, na kuna ule mwenye anaona hata Labda amechoka, acha niachane tu na yeye nisimsumbue.
Okay. Ni swali gani mwanaume wako akikuuliza inakuudhi?
Like, mi sijui.
No, kiwewe tu, kama iko, kama hakuna sawa.
Hakuna.
Hakuna swali anakuuliza inakuudhi? Ama kuna kitu anafanya, tabia fulani afanye inakuudhi lakini humwambii?
Sasa mimi siwezi jua juu ni mtu mwenye anashinda kazi. Sasa siwezi jua huko nje kunaendanga.
Wewe akikuja kwa nyumba, zile tabia ama swali anakuuliza.
Sasa si nakwambia sisi ndio tunaanza hii marriage. Sasa sijui vizuri. Sijafika huko mbele ndio nijue huko mbele kutakuwa
Wewe kila kitu kwako iko sawa.
Labda atafika huko mbele achange.
Okay. Okay, sasa swali yangu ya mwisho ni si usalimie watu watatu na uambie wa subscribe to G47 TV pale YouTube.
Nitaanza na yeye.
Naitwa nani?
Naitwa Emmanuel. Alafu my mom na dad wako home. Alafu my sis, my sister yangu Harriet, my brother Vincent na my another brother Eric.
Okay.
Alafu na all my friends wa high school wenye wananijua.
Ujumbe?
Nawaambia I love them.
Okay. Thank you so much. Si Mungu akubariki sana. Haya, safi.